Bwana utu si utu. Basi akishabana pua wale watu wake wanavyomsifu, wewe kiboko. Utu na utulivu, mwenzako anapiga koma saba moja, anafyatua kila nyonga. Eh? Eh.
Yaani Alikiba
Sasa sauti sio inakusaidia nini? Yaani ngoja, kwa sababu kama sauti si angesema masikini.
Kama Diamond safari Sweden, kila mtu amefurahia, kila mtu amesema Diamond amebadilika performance.
Performance ya Diamond sio mchezo.
Anaimba, yani toka ameingia mpaka anashuka kwenye stage anaondoka airport, hajakaa chini masaa 2. Diamond
Tena kwenye performance kamwacha mbali mno haya.
anaimba, yani anapiga, yani hajasimama hata dakika.
Yaani kwenye performance ya jukwani.
Masaa 2 kusimama hivi sio
Huwezi kushindanisha,
Eh?
mchezo,
huwezi kushindanisha.
Yaani huwezi hata
na anatakiwa kutoka airport
Alikiba hachezi na
wewe unaenda kuimba utu. Kwa mfano mimi nakuuliza swali, ndio nyimbo yake inauzika. Alafu Diamond anakamata mic anakuja na koma saba. Wewe mwenyewe utatikisa mguu kwenye nyimbo gani? Utu. Bana. Diamond anakubana pua anatafuta hela.
Hiyo sauti umetoka kusikiliza hapo ni ya ndugu yetu Haji Manara, na ukweli ni kwamba sasa hivi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii anazungumziwa sana ndugu yetu Haji Sunday Manara. Kwa nini? Ni kwa sababu ya hiyo imevuja kuhusiana na yeye pia jinsi ambavyo alikuwa anamzungumzia Alikiba kwa ubaya, na watu wakaulize na kuwaje anamzungumzia Alikiba kwa ubaya wakati kuna wakati anafanya naye shughuli na vitu kama hivyo. Lakini Haji Manara kwenye hiyo sauti uliyosikiliza hapo mwanzo umemsikia vizuri sana akisema kuwa Alikiba ametoa utu na utulivu, lakini bado haijavuma sana kama ndugu yake alivyotoa Koma Sava na ikavuma sana tena sana. Lakini siku leo imeamka na utofauti kabisa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Haji Sunday Manara kuachana na show ya Diamond Platnumz. Tuzungumzie swala la Haji Sunday Manara. Haji Sunday Manara kwa siku leo kuna mengi sana ambayo yanamkuta. Tumeona Zailisa pia wakitupiana maneno, lakini Zailisa pia amekuwa akizungumza mengi sana. Amethibitisha kuwa Haji Sunday Manara pia ana mambo yake ambayo yako chini ya carpet na ambayo hajazungumza. Zailisa amekuwa akiandamwa sana baada ya kuachana na Haji Sunday Manara, na hicho ni kitu ambacho kimetokea sana tena sana na tumezidi kukiona kikitokea. Lakini siku ya leo ndugu yetu Zailisa tokea achane na Haji Manara bana, imebidi aandike kwenye ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story, na ameandika maneno mengi sana. Lakini katika maneno yake mengi unaweza kuangalia namna gani ambavyo alikuwa anazungumza mengi sana, kuwa amejitahidi kunyamaza na alidai talaka kwa nguvu kubwa sana kuitaka na amepewa. Sasa hivi anazidi kudunda na maisha yake. Lakini kitu kingine ambacho kimewashtua wengi ni kuhusiana na watu kuzungumza na yeye pia kuandika kuwa swala zima la Haji kutembea na Osgel. Sasa hilo swala linaulizwa, je, imekuwaje na sababu ni nini? Kwa sababu mke wake pia amethibitisha kuwa alikuwa anatembea na Osgel, lakini pia sio hivyo, alitongoza watoto wadogo na vitu kama hivyo. La sasa vyote haya ninaweza kusema kuwa ni kwa sababu ya maachano au kuachana kwao kumesababisha kuzua story nyingi sana tena sana kwenye mitandao ya kijamii. Mimi kama Zoa TV najua kabisa kuwa ile sakata lipo sana, lakini pia amemwambia kuwa mdomo wake unasababisha kuwa na ugomvi na watu wengi, na kweli ni kwamba Haji Sunday Manara pia wanaongea sana na vitu kama hivyo. Kuongea kwake sio tatizo na ndo inamweka mjini, lakini ukija kuangalia vizuri sana unaweza kuona namna gani ambavyo wamegombana na watu wengi sana. Kuna clip ambayo inatembea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha Haji Sunday Manara akizungumza na kusema kuwa yeye anaweza kumwajiri Engineer Hersi Said ambaye ni rais wa klabu ya Yanga Sports Club. Yeye bana amesema kuwa ana uwezo wa kumwajiri kama dereva wake. Hii alizungumza muda mrefu, lakini siku ya leo baada ya mke wake Zailisa ambaye ameshaachana naye kusema kuwa mdomo wake usababisha wagombani, lakini pia mdomo wake usababisha hata yeye pia kuingia kwenye maadui ambao hata yeye mwenyewe hawafahamu, kwa sababu ya mume wake pia kuzungumza vitu ambavyo havimhusu na vitu kama hivyo. Vyote kwa vyote nazidi kuhakikisha kuwa story nyingine zote kali nitakusogezea hapa ndani ya Zoa TV, lakini ukweli ni kwamba Zailisa haelewani kabisa na Haji Manara. Kuhusiana na status ambayo ipo kwenye ukurasa wake wa Instagram, Sunday Manara yeye bana amemweka Zailisa na kumwambia kuwa ex wake sijui nini, akaekea wimbo fulani hapo chini, watu wakahoji imekuwaje, ni nini, lakini ndio sakata ambalo lipo sasa hivi. Tunasubiri kuangalia hitimisho litakuwaje, kwa sababu hao ni watu ambao wameachana hivi karibuni, lakini vita yao ni kubwa. Hii ndio Zoa TV, tunazidi kuhakikisha kuwa mambo yote yanakuwa poa sana tena.
Nipo tayari na Zailisa. Ulivumilia mengi Zailisa, nipe mkono. Ningeshangaa mtoto mzuri kama wewe ukae kwa watu wa hovyo. Tulia, tulia. Sasa hivi jiandae safari ya kwenda Dubai kukaa sehemu nzuri sana. Palm Jumeirah, unapajua?
Hajawahi kupeleka mzungu pumbavu zako. Palm Jumeirah, mtoto Zailisa huyu hapa. Juu mpaka chini. Hakuna siku umevaa nguo hujapendeza. Hakuna. Hakuna. Na leo huyu hapa Zailisa yupo kifalme. Tazama mtoto yupo queen. Tazama mtoto juu mpaka chini. Mahindi. Najua unaumia sana. Umealikwa. Tutakaa pamoja mimi na wewe. Meza moja kuanzia leo. Meza moja mimi na wewe. Umealikwa?
Ushike na bango.
Lete bango, lete bango. Wewe uliambiwa usome. Lete bango.